Naam, taarifa zinapotukia tupo ange kukujuza, mradi tu utupe jicho na sikio. Karibu kwenye taarifa zetu, makala ni ya Undugu Matukio. Ungana nami Sebastian Maria naye Priscilla Mwangi upande wa pili kwenye lugha ya ishara. Lakini kwanza kabisa tupokee vidokezo. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua azindua chama chake huku wahuni wakitatiza uzinduzi huo.
New party is Democracy for the Citizens Party. Our party slogan is Sikiza wa Kenya.
Waziri Kipchumba Murkomen asema baadhi ya wakazi wa Meru wanashirikiana na wezi wa mifugo kutoka Samburu.
The people of Meru should know that there are criminals in Meru who are colluding with the criminals in Samburu. That those called raiders are not blindly coming to Meru. They have their own collaborators inside Meru itself.
Makachero wa EACC wa wanasa wakurugenzi watatu wa kampuni ya Ramagon kuhusiana na njama ya ufujaji wa milioni 59. Na wafanyabiashara Njunguini eneo la Athi River wakabidhiwa notisi ya siku 14 kuhama, la sivyo wahamishwe kwa lazima.
Nimekaa hapa kwa miaka 10 na ni mimi yule amekuja nyuma na tumejenga pale. Ilikuwa tarehe 7 jioni, nilisikia kila mtu ananipigia simu ananiambia ya kwamba kuna makaratasi imewekwa ya notice, sasa kila mtu anastahili ahame.
Na tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pokea taarifa hizi moja kwa moja pale Facebook na pale TikTok. Nambari 0782705705. Longa nami nitumie ujumbe mfupi kuhusiana na taarifa hizi, nami nitakuwa nasoma ujumbe wako mmoja baada ya mwingine. Karibu tuandamane hadi tamati. Naanza taarifa ambapo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amezindua rasmi chama chake cha kisiasa nchini Democracy for the Citizens Party jijini Nairobi. Gachagua akisema kuwa chama hiki kitaheshimu uamuzi wa wananchi na kuwasikiza zaidi kutoka pembe tofauti nchini. Aidha, ameweka wazi kuwa hakuna mgombea atakayepata tiketi ya moja kwa moja kutoka kwa chama hicho, ila wote watajitosa uwanjani kung'ang'ania tiketi.
DCP, DCP.
Democracy for the Citizens Party DCP ndiyo chama kipya cha kisiasa kilichozinduliwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua asubuhi ya leo jijini Nairobi.
A new party is Democracy for the Citizens Party. Our party slogan is Sikiza wa Kenya.
Nembo ya chama hicho ikiwa ni mkono ulioshika sikio, ishara yake ikiwa ni kuwasikiza wananchi, almaarufu Skiza Ground. Gachagua akiweka bayana kuwa ataendelea kuwasikiza Wakenya wote bila ya ubaguzi wa kikabila au kidini.
If Kenyans want, they can always interchange it with Sikiza Ground. As a party leader of the Democracy for the Citizens Party, I commit that I will listen to the people of the Republic of Kenya and live to their aspirations. As you all know, I have been a people's person, listening to every voice, especially those in the deepest corner of our villages. The Democracy for the Citizens Party is not just an ordinary party, but a political ideology and philosophy for every Kenyan, irrespective of their faith, creed, age, tribe, or color.
Ni chama ambacho kinatarajiwa kuwa gari jipya la kisiasa kwa Gachagua kuukwea mlima na maeneo tofauti nchini katika azma yake ya kupambana na Rais Ruto mwaka 2027. Gachagua akitoa ishara tosha kwa wagombea tofauti kwamba hakuna atakayepata tiketi ya moja kwa moja, ila wote watajitosa uwanjani ili kuhamasisha usawa.
This party has no favorite candidate. This party has no provision for direct nomination. This party believes in let the people decide. And let me confirm also, to the avoidance of doubt, I have many leaders who have stood with me in very difficult times, who have walked with me In my journey. But I want to confirm, close as they are to me, much as they have stood with me, none of them is entitled to a direct nomination.
Aidha, Gachagua amehakiki kuwa chama hicho kitaheshimu haki za kibinadamu na uhuru wa wananchi kueneza uwazi na uaminifu, na ikiwa watafanikiwa kuchukua uongozi basi wataunda serikali ya Wakenya wote.
We, the DCP party, are committed to the respect of human rights and freedoms, integrity in leadership, rule of law, social justice and fairness, devolution of power and resources, equity, equality and inclusivity. At no one given time in our leadership shall Kenyan be left behind or remain unheard.
Chama hicho kimemteua aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala kama naibu mwenyekiti, Mithika Linturi katibu mtendaji wa kitaifa wa chama, na pia Cate Waruguru kama kiongozi wa wanawake. Baada ya hafla hiyo kutamatika, vurugu zilizuka nje ya makazi ya chama hicho, milio ya bunduki ikisikika. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Naam, tukiachana hayo ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewataka wanaozindua vyama kutozindua vyama ambavyo ni vya ukabila ila vyama ambavyo ni vya kuwaunganisha Wakenya wote. Usemi ambao umeungwa mkono na mbunge wa Molo Kuria Kimani na aliyeshikilia kuwa wataendelea kuungana na kusaza mambo ya ukabila. Haya yamejitokeza katika hafla ya mazishi ya watu 6 kati ya watu 12 waliofariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Amco Bridge, kaunti ya Nakuru.
Wanaenda vizuri, na mwili ambao umefika kwenye hema ni mwili wa Nixon Mbano, kijana wetu.
Na wale wanaunda vyama, there is no problem. Kila mtu aunde chama, ule anataka kuunda chama, there is no problem. Lakini wacha kusema hii ni chama ya kabila hii ama dini hii, kwa sababu utatenganisha wananchi. Sema hii ni chama ya Wakenya wote, ile ingine ikuwe ni ya Wakenya, alafu tu campaign. Wakati wa campaign ikifika tumenyane, kila mtu atoe rekodi yake. Uambiwe wewe Kindiki, 2.5 years ulikuwa deputy president, ulisukuma nini ikakuja pande hii ya Molo na Njoro? Mwenye atashinda tumbariki aendelee, ule atashindwa aende akatafute kitu ya kufanya, angojee siku ingine, Mungu atamsaidia siku ingine.
Your Excellency, nimeona kuna chama ambacho kimeanzishwa kinaitwa sijui kusikiza sijui kitu kama hiyo. Your Excellency, kama umeangalia hapa ungedhani ya kwamba kwa sababu hapa panaitwa Aremi na hii kijiji next inaitwa Nyakiambi na hii ingine inaitwa Shiefonde, ungedhani wale wanenaji wataongea hapa wataongea kwa lugha moja, kwa lugha ya Kikuyu. Kwa sababu sisi hapa Molo we are a metropolitan community. Tunao Wakisii hapa, tunao Wajaluo hapa, tunao Waluhya hapa na kabila zote za nchi yetu ya Kenya, na tunakaa vizuri kama ndugu na dada. Tafadhali tunakuomba mambo ya kututenganisha kwa misingi ya kikabila, tafadhali hiyo hatutaki hata kidogo.
Sisi tuendelee kukaa venye tumekaa, tukae na amani, tukae, we be very peaceful, na tusiitikie mtu atoke na huko kwenye anatoka akuje kutukoroga hapa.
Na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amefichua kuwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Meru wanashirikiana na wezi wa mifugo kutoka kaunti ya Samburu, akisisitiza kuwa baada ya kushirikiana baadaye wanagawana mavuno ya wizi wa mifugo. Akiendeleza ziara yake katika kaunti ya Isiolo, Murkomen amewataka wanasiasa kutokuwa wanaingililia masuala ya usalama.
Wizi wa mifugo unapoendelea kuwa donda sugu katika kaunti za Bonde la Ufa na maeneo ya Meru, Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen amefichua kuwa baadhi ya wezi wa mifugo kutoka Samburu wamekuwa wakishirikiana na baadhi ya watu kutoka Meru na kuwasaidia kufanikisha wizi wa mifugo.
But in reality, the people of Meru should know that there are criminals in Meru who are colluding with the criminals in Samburu, that those called raiders are not blindly coming to Meru.
They have their own collaborators inside Meru itself. That's why they come precisely to a particular place. They know how to follow routes where the police officers are not there or the NPR. They even report as to where the NPR are, include the strength of those NPR, because these are collaborators.
Akiongeza kuwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Pokot Kusini, baadhi ya wezi wa mifugo wamekuwa wakigawana mavuno ya wizi.
In Kerio Valley, for example, there is a very close working relationship between Marakwet bandits and Pokot bandits. Very close working relationship. They talk to each other, they report each other. When each is raiding the other side, the others, and they share the loot. They share the cows when they get and so forth.
Jambo ambalo Waziri Murkomen amewataka wanasiasa kusita kuingililia masuala ya usalama.
Everybody in their, depending on their county and their region, everybody would like to defend people who have illegal firearms in their own part of the county, for as long as it is their people. But if it is another part, they would like to see that those guns are confiscated. I don't want any leader to defend criminals if they are in their own county, because they are the ones that contribute to this problem.
Haya yamejitokeza anapoendeleza ziara yake katika kaunti ya Isiolo na ambako ameahidi kuendelea kukabiliana na wanaoendeleza uuzaji wa dawa za kulevya.
Continue with the operations. We are focusing on the bigger traders, the traffickers, and as you can see that these drug traffickers are very heavily armed. Some targeting our to get to Nairobi, to get to Mombasa, and also international ferrying of these drugs through our international airports. And therefore, Isiolo remains a place of utmost concern.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Naam, kwingineko ni kwamba maafisa kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC mjini Bungoma waliwatia mbaroni wakurugenzi watatu wa kampuni ya ujenzi ya Ramagon kuhusiana na uchunguzi unaoendelea kwa madai ya kuhusika na njama ya kuilaghai taasisi ya kiufundi ya Matili iliyoko kaunti ya Bungoma shilingi milioni 59. Inadaiwa kuwa watu watatu hao, Abdi Bare Abdi, Hassan Bare Abdi na Nagenye Mohamud Dahir, walishirikiana na baadhi ya maafisa wakuu serikalini kufumua kiwango cha pesa walichostahili kulipwa na taasisi hiyo baada ya kukamilisha ujenzi wa majengo mawili katika taasisi hiyo. Kulingana na tume ya EACC, kampuni hiyo ya Ramagon ilistahili kulipwa shilingi milioni 29.3, ila watatu hao wakadai malipo maradufu na hivyo kuidai shule hiyo shilingi milioni 59. Na dakika ni 15, mtazamaji, nachukua pumziko fupi angani uweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth, na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe Ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, dakika ni 17 baada ya saa 2, karibu tuandamane hadi tamati. Nimerejea tena baada ya pumziko fupi. Wafanyabiashara katika mtaa wa Njunguini eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, wamelalamikia tangazo la kampuni ya Kenya Meat Commission linalowataka kuhama eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, wamekuwa wakifanya biashara katika eneo hilo kwa muda wa miaka 10 na notisi ya siku 14 haitoshi kuhama, kwani hawajui watakapopeleka biashara zao. Zaidi ya wakazi 100,000 wataathirika ikiwa hakuna hatua itachukuliwa katika siku 14 zilizopeanwa na kampuni hiyo. Isaac Musyoka anatuarifu.
Eneo la Athi River katika kaunti ya Machakos kumeshuhudiwa mizozo mingi ya ardhi, ya hivi punde ikiwa katika mtaa wa Njunguini ambapo wakazi wamelalamikia kupokea notisi ya kampuni ya Kenya Meat Commission ikiwataka kuhama eneo hilo ndani ya siku 14.
Nimekaa hapa kwa miaka 10 na ni mimi yule amekuja nyuma na tumejenga pale. Ilikuwa tarehe 7 jioni, nilisikia kila mtu ananipigia simu ananiambia ya kwamba kuna makaratasi imewekwa ya notice, sasa kila mtu anastahili ahame.
Kwa sababu watu wameona makaratasi, hawajui ni mambo gani inaendelea. Tulikuwa tunaomba kama inawezekana, hali ni mbaya, watu wanahama, wengine pia wamekosa mahali ya kwenda. Kama kungekuwa na manyumba watu wangekuwa wamehama. Wengine wamehamia Kitengela, wengine wamehamia Mlolongo, wengine wamekosa pa kwenda, wengine walikuwa wamelipa manyumba.
Kulingana na wakazi hao, wamekuwa wakifanya biashara katika eneo hili kwa muda miaka 10 na notisi ya siku 14 haitoshi kuhama, kwani hawajui watakapopeleka biashara zao.
Tangu nianze hii biashara nimeanza kama niko na miaka kama 2. Kwa ile nimeiona, kwa hiyo miaka imeisha, hii mwaka tumefikia, hii ni ya kusababisha sana. Je, iona mambo kama hii. Tulikuwa naambiwa kutabomolewa, lakini imekuwa serious. Kwa wakazi wa hapa, unaona vile watu wanaanza kwa mama, sasa kwa biashara zetu ishakufa. Tulianza tuambiwa ni bottom up. Sasa imekuwa ni bottom up, ni kwenda nyumbani.
Wale watu pia wanakaa pale, wanafanya kazi hapa, wengine wanaenda makampuni ya EPZ, wengine wanaenda zile ziko Mombasa Road na wako pale. Sasa wanakuuliza tutahamia wapi, maana na kuna manyumba.
Mbunge wa kaunti ya Machakos Agnes Kamene Kasimbi akisema serikali imekuwa na nia ya kuwadhulumu wakazi wa eneo hilo, akiorodhesha baadhi ya mitaa wakazi walikobomolewa, miongoni mwao ikiwa Portland ambapo wakazi walibomolewa makazi yao, akisema kamwe hatakubali hilo kutendeka.
Na mimi nataka kuuliza serikali hivi, hamujachoka? Juzi mulikuwa Athi River Portland, mukafukuza wakaaji wa huko, mukawabomolea nyumba zao. Saa hii mumerudi in the name of KMC. Tunasema hivi, mumetuchokesha. Sasa mkitaka afadhali ikuwe mbaya mbovu, tunakatalia, wacheni kusumbua watu wa Njunguini.
Ila tunaomba watu wakae chini, kuwe na mwafaka, win-win situation for all.
Zaidi ya wakazi 100,000 wataathirika ikiwa kuna hatua itachukuliwa katika siku 14 zilizopeanwa na kampuni hii.
Sijui KMC inatokea wapi, mtabomoa hizo nyumba more than 100,000 ama mtazipeleka wapi? Hiyo tunakataa, tuende back hata kama ni kotini, we'll handle na tuangalie vile tutaokoa watu wetu.
Nauliza swali hivi, tutaelekea wapi na vile tuko wengi hivi? Hapa ndio mahali petu tunafanyia kazi, tutaenda wapi?
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na jamii zinazoishi chini ya mito ya Seven Forks zimetakiwa kuhamia maeneo ya juu baada ya mito hiyo kuanza kuvunja kingo zake kufuatia mvua ya mara kwa mara. Haya yanajia baada ya bwawa la Kiambere na ambalo ndilo la mwisho katika mlolongo wa bwawa hizo kujaa hadi pomoni na kupitisha maji. Katibu mkuu wa nishati Alex Wachira akisema kuwa kujaa kwa maji hayo kutasababisha mafuriko na kuhatarisha maisha ya wakazi wengi, wao wakilazimika kuhamishwa makwao.
Now spilling started in Kiambere, then we have to issue a second alert because KenGen had already issued original alert. Now we have to raise the alarm warning. We have to ring the bells and tell the people downstream that now the goalkeeper is no longer holding the water, and the water now is moving south. Garissa communities and the communities in Tana River, we are asking you, please stay away from the riverbank, move to higher grounds, so that even as the water spills down and goes all the way to the Indian Ocean, you are not affected. As a matter of fact, it takes about 3 days for the water to get to Garissa. So by tomorrow evening, we are expecting that that water should be in Garissa, and latest by Saturday morning should be in Tana River. So at least this gives adequate warning for the communities living downstream to be able to move to higher grounds.
Due to the sustained rainfall in the Mount Kenya and Aberdare catchment areas, combined with local runoff and direct rainfall over the dams areas, water levels in the Seven Forks dams have risen sharply. As of 14th May, that is yesterday, Masinga Dam reached 1057.15 meters above sea level. And in fact, as at today, we are now talking of 1056.17. So it has gone slightly above. This is 0.65 meters above its full supply level of 1056.50. And that's why you have seen that the water is already running off. It is spilling over because it has gotten beyond its maximum level. 2 weeks ago, we issued an alert to all communities and stakeholders downstream of Kiambere Dam and along Tana River. The overflow may lead to a significant increase in river flows and may pose a flood risk.
Na mama wa taifa Bi Rachel Ruto ameongoza uzinduzi wa warsha Chandaria katika jela ya wanawake ya Shimo la Tewa Mombasa. Wakfu huo kwa muda umekuwa ukitoa mafunzo na kukuza vipaji kwa walio jela wakiendelea kutumikia vifungo vyao. Mafunzo hayo ni miongoni mwa uokaji mikate, ufundi wa kushona na mafunzo ya kutengeneza shanga. Hatua hiyo inalenga kurekebisha na kutowatenga wote wanaohudumia vifungo vyao. Kamishna mkuu wa magereza Patrick Arandu ni miongoni mwa walioandamana na mama wa taifa.
Allow me to recognize and celebrate the remarkable work of the Chandaria Foundation, one of Kenya's leading champions of philanthropy and social impact. For years, the foundation has been a beacon of hope, investing in education, healthcare, and community development. Their work reminds us that when we lift others, we lift the nation, and that true giving is not about charity, but about unlocking the promise of potential within every person. I also wish to commend the State Department for Correctional Services for championing rehabilitation and reintegration programs in our prisons. By prioritizing empowerment, we are rewriting the narrative of justice in Kenya. Watching this craft transform lives ignited a greater vision to equip incarcerated women with skills that restore dignity, foster self-reliance, and prepare them for reintegration into society. Women sharing stories, healing together, and building resilience.
A key aspect of this initiative, Your Excellency, is the stipend allowance provided to participating inmates. This financial support ensures that their families, especially their children, have access to basic necessities while The inmates themselves are serving their sentences. By addressing these financial gaps, the program also facilitates smooth reintegration into the society post-release, reducing recidivism and enhancing the likelihood of
The launch of this workshop marks a significant step forward in our collective efforts to align correctional services in Kenya with international standards and human rights-based approaches to imprisonment. As articulated in the Doha Declaration adopted in the 13th United Nations Congress on Crime Prevention and Criminal Justice in 2015, rehabilitation is central to sustainable development and must be at the heart of our prisons.
Na ijapokuwa utekelezwaji wa mpango mpya wa afya jamii SHA umetajwa kukumbwa na changamoto katika kaunti ya Embu, umeonekana kuleta mabadiliko miongoni mwa wenyeji tangu kuasisiwa kwake mwaka uliopita. Baadhi ya wakazi wamedokeza kuwa kupata huduma za matibabu kumerahisishwa kutokana na mpango huo. Wycliffe Kipkemoi anatuarifu.
Kaunti ya Embu inaibuka kama mfano bora katika utekelezaji wa mpango wa afya ya jamii SHA, ambapo wagonjwa, maafisa wa afya na wasimamizi wote wanashuhudia mchango wa SHA katika kubadilisha maisha ya wengi tangu uzinduzi wake mwezi Oktoba mwaka wa 2024. Kwa Jane Wangari ambaye ni mgonjwa wa usafishaji damu, anaeleza jinsi SHA imechangia pakubwa katika safari yake ya matibabu.
Na tunakuja huku dialysis na tunaendaga mbele vizuri tukitengeneza na hiyo kadi ya SHA.
Lakini si Wangari pekee. Katika wodi ya wazazi, Purity Wambua alifika katika hospitali ya Embu Level 5 kujifungua na aliweza kujiandikisha na kuanza kuhudumiwa papo hapo.
Nilikuja huku Saturday na nikaenda kwa SHA, sikuwa registered, nikaregister na ikakubali, na nilikuwa nimekuja kujifungua, nikajifungua na so far imenilipia bili yangu ya 10,000, nimebakisha tu kutoka.
Ushuhuda wao ukiashiria kuwa mpango wa SHA unawahudumia Wakenya wote bila kujali hali ya kifedha, kuhakikisha wanapata huduma bora za afya bila kuwazamisha kwenye lindi la umaskini. Mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Embu Level 5, Bansi Wawira, akithibitisha ufanisi wa SHA, aliripoti kuwa wagonjwa waliolazwa katika Level 5 wananufaika kikamilifu na mpango huo ambao umepunguza mzigo kwa familia na kuboresha utoaji wa huduma.
Wakati unafanya registration yako ya SHA, ukienda level 4, 3 na 2 hospitali zetu, utatibiwa bila kulipa. Lakini wakati utakuja level 5 Embu General Hospital, utaweza kutibiwa na SHA wakati wewe umelazwa.
Kwa upande wake, waziri wa afya kaunti ya Embu, Jamal Runyenje, alisema vituo 84 kati ya vituo 104 vya afya ya kaunti hiyo vimewasilisha madai ya SHA, jumla ikiwa takribani shilingi milioni 232, akidokeza kuwa mchakato wa kuyajumuisha vituo vingine 20 unaendelea.
Kwa sasa kama waziri mimi naweza kuconfirm SHA inafanya kazi hapa Embu. In total we have claimed across the county including level 5 about 232 million kutokana na SHA zile ambazo tumefanya claim kutoka Oktoba wakati SHA ilianza. Kutoka kwa 104 facilities zile tuko nazo Embu County, already 84 zinafanya claims kwa SHA, na zile zimebaki kidogo tutaanza wiki hii kwa sababu walikuwa bado hawajapata vifaa.
Na ili kuongeza huduma katika maeneo ya mbali, kaunti ya Embu ilipokea gari la ufuatiliaji wa magonjwa kupitia mpango wa serikali kuu uliotoa magari hayo kwa kaunti zote 47 nchini. Wycliffe Kipkemoi, Undugu TV.
Na mnatoka katika kaunti ya Embu hadi kaunti ya Kilifi ambapo baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Kilifi wameshtumu dhulma dhidi ya mwakilishi wadi mwenzao Elina Mapenzi, wakidokeza kuwa kila kiongozi ana haki ya kutoa maoni yake.
Wakizungumza katika majengo ya bunge la kaunti, wawakilishi hao wameitaka serikali ya kitaifa na bunge la kaunti ya Kilifi kuwachukulia hatua viongozi waliotelekeza unyama huo.
Baada ya mwakilishi wadi mteule Elina Mapenzi kutoka kaunti ya Kilifi kudhulumiwa na wawakilishi wenzake katika bunge la kaunti hiyo ya Kilifi. Sasa baadhi ya wawakilishi wadi wenzake wamejitokeza na kulaani vikali kitendo hicho.
Ninakashifu sana hicho kitendo ambacho kilitokezea kwa Mheshimiwa Elina Mapenzi, kwa mheshimiwa kiongozi wa kike katika hili bunge. Hapo nyuma kumekuwa na intimidation za maneno, lakini hapa imefikia intimidation mpaka za kupigwa. Mimi ninakashifu hicho kitendo.
Unapomzalilisha mwanamke, unazalilisha jamii nzima. Mwanamke ni kioo cha jamii. Jambo lenye ambalo lilitokea ni jambo baya sana, halistahili, especially lenye ambalo limetokea kwa watu wenye ambao ni leadership, wenye ambao wanafaa tuonyeshe mwongozo.
Wawakilishi wadi hao wakionekana kughadhabishwa na tukio hilo dhidi ya kiongozi wa kike, wakidokeza kuwa kiongozi wa kike ana nafasi sawa na viongozi wengine bungeni kutoa maoni yake.
Very unfortunate, bunge hili hili tunaona hayo masuala yakitendeka, na sisi kama viongozi wa kike haswa katika masuala ya kisiasa, ili ni swala ambalo hatutakubali liendelee, kwa sababu to me this is pure intimidation ya kuwa kwa sababu we ni mwanamke na unaongea ukweli unakuwa intimidated, ndio usiendelee kuongea ule ukweli.
Aidha, wameitaka serikali kwa ushirikiano na bunge la kaunti ya Kilifi kuingilia kati na kusuluhisha mgogoro na hatua kuchukuliwa dhidi ya waliotekeleza maovu hayo dhidi ya kiongozi huyo wa kaunti.
Tunaongea kwa uchungu na wacha tuachie idara ambazo zinahusika wafanye uchunguzi, lakini haki lazima ipatikane katika swala hili.
Naomba serikali hatua ifanyike, ichukuliwe, kwa sababu tumetengeneza katiba ili sote tuwe tunaweza kupata haki.
Kwa upande wake, mwakilishi huyo Elina Mapenzi amesimulia kilichotokea katika bunge hilo.
Alivyogonga meza nikamuuliza, kwani unataka unipige? Nikumuuliza hivyo akainuka nami. Kanipiga makofi ya kichwa, kanipiga popote pale alipata. Sasa nikaona kuendelea kukaa nitaumia, nikainuka. Nilivyoinuka sasa, wale wengine wote walidhania ni vita. Wakaja. Clerk akanishika mimi, alafu wale wengine wakamshika huyo Ibrahim Matumbo.
Elina akidokeza kuwa tayari amerekodi taarifa na idara ya polisi, huku viongozi wenzake wakiapa kuhakikisha kuwa anapata haki yake.
Ripoti niko nazo, manake nilivyotoka hapa mimi nilichukua hatua ya hapa bungeni ya kisheria, nikakamilisha ya hapa, nikatoka nikaenda kuripoti issue polisi, nikapatiwa OB number.
Tutasimama na Elina, haki ipatikane. Na nataka niambie chama cha ODM from the headquarter, waliofanya kitendo hiki ni wale ambao waliwapatia mamlaka kama majority leader ODM party na deputy whip ODM party.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, katika michuano ya soka barani Ulaya, timu ya Real Madrid iliicharaza Monaco magoli.